Jumatatu. Karibu kwenye Westv Staftahi, ikiwa ni awamu ya pili, na studioni tutakuwa tunazungumza ama nitakuwa nazungumza na rafiki yangu Caleb Bwayo ambaye ni kiongozi katika kutoka chama cha Ford Kenya. Tutakuwa tunazungumzia tu hali ilivyo kitaifa na pia kuhusiana na uongozi wa vijana hapa nchini Kenya. Karibu studioni Bwana Caleb Bwayo. Happy New Year.
Happy New Year to you. Asante.
Uko salama?
Niko salama, nashukuru.
Nafikiri mara mwisho ilikuwa lini bwana? Kitambo sana.
Mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Naam.
Aha. Kule ambako umetoka, kwa sababu najua kwamba uliniambia uko na familia Caleb, sivyo?
Naam.
Wako wazima?
Wako wazima, nashukuru.
Nataka tuingie kwenye mazungumzo yetu Caleb. Wewe unatokea katika chama cha Ford Kenya. Nataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na uongozi wa Ford Kenya hapa eneo la Magharibi na haswa kaunti ya Bungoma, lakini kubwa sana ni nchini Kenya. Chama cha Ford Kenya ni chama ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu sana, kwa miaka, na kiongozi wa chama cha Ford Kenya ni Speaker Moses Masika Wetangula. Wewe ni kiongozi kule katika chama cha Ford Kenya. Mara nyingi nakuita youth leader, hata kwenye simu yangu nimekusave kama youth leader.
Naam, ni vizuri.
Lakini kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika kutoka katika chama cha Ford Kenya. Kuna mengine nilikuwa nazungumza nawe ukaniambia kwamba nisiyataje, lakini tutakuwa tunazungumzia yote pamoja hadi tamati. Tukianza tu Caleb, mlikuwa na kongamano la vijana nafikiri ni tarehe 27 Disemba 2025 kule Kimilili.
Naam. Naam. Naam.
Mlikuwa mnazungumza nini?
Tulikuwa na kongamano letu ambalo tulikuwa tunaliita Get Together, na ajenda yetu kama vijana wa chama cha Ford Kenya siku ile tulikuwa tunazungumzia mambo yetu ya chama, tukianza na ni vijana wetu hasa walicheza, walikuwa wahusika wa kutengeneza serikali. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia wangapi wamebenefit, wangapi bado, na ni jinsi gani tutaweza kubaki tukifanya mambo ya chama, na wangapi ambao wamebenefit, wanasaidia vipi hao wenye ambao hawaja benefit bado. Tena tulikuwa tunazungumzia mambo ya chama mashinani. Ni vipi ambavyo tutahakikisha kwamba chama chetu kinabaki mashinani, na ni vipi, unajua kuna watu ambao wamebenefit kwa hiki chama na labda ni uoga, niite ni uoga ama sijui ni nini, hawataki kusema. Labda wengi wanafikiria wakisema labda majukumu itaongezeka.
Wakati ambapo unanufaika na kitu unaogopa kweli kuzungumza Bwana Bwayo?
Kuna wakati mwingine ukisema watu wanafikiria sasa wewe yafaa ubebe mizigo, kwa hivyo labda inawaogopesha. Leo hii mimi nilipopewa kiti cha kusimamia vijana wa chama, wiki iliyopita, sorry, wiki iliyofuata nikapewa invitation cards za kuchanga. Kwa hivyo watu wanaona wakati ume benefit yafaa ubebe mizigo. Kwa hivyo inafanya vijana wetu wanaogopa, lakini kuna wale ambao tulikuwa tunawaambia hata kama unaona watu wanakupatia wanakubebesha mizigo, usiogope, sema, kwa sababu wewe umebenefit, na ukinyamaza wanafikiria hatujafanya kitu, ila hali wewe ni yafaa kuwa ambassador wetu. Yes.
Na kuna baadhi ya viongozi ambao pia niliona mliwaalika kwenye kongamano hili, akiwemo Spika Moses Masika Wetangula, aliyekuwa waziri Susan Nakhumicha, na baadhi ya viongozi au wakati ambapo walikuja kwenye mkutano huu walizungumzia nini?
Naam. Naam, naam.
Nini haswa ambacho pengine waliangazia pakubwa sana kwenye mkutano huu?
Kwa viongozi ambao tulialika walituma wawakilishi. Spika siku hiyo Kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa Turkana na akatuma wawakilishi ambao wanafanya kwa ofisi yake. Pia na aliyekuwa waziri Nakhumicha na waziri Deborah Mulongo. Hao walikuwa host wetu. Kwa hivyo a day before we met them, we shared a lot. Wakasema mambo ambayo tunaenda kuyajadili, tuka raise none of them. Walifuata speaker kwa mkutano ambao ulikuwa Turkana, lakini wakati tulikuwa, when we met before the due day, tulizungumza mambo kadha wa kadha ya chama, na saa hii tunazungumzia tu empowerment na employment. We are asking them, wewe uko kwa hii nafasi ulipewa ya chama, umefanya nini hasa? Umefanyia nini watu vijana wetu?
So it's empowerment and employment.
Yes.
And not development.
What is development?
Infrastructure, we're talking about infrastructure, we are talking about jobs, a few individuals. Wakati ambapo tulikuwa tunaanza mazungumzo ulisema kwamba mlikongamana kwa sababu moja tu ya kuangalia ni akina nani walipewa kazi.
When Aha, mimi wewe ni hiyo, wewe ndio unasema hiyo.
Ulisema hivyo, umesema hivyo.
Mimi nimesema, nimekutajia mambo kadha wa kadha ambayo ilikuwa sababu ya kukutana. Na kazi ama empowerment ni baina tu ya among the agendas ambazo tulikuwa tunajadili siku hiyo. Most importantly, tulikuwa tuna hold hawa viongozi wetu responsible on their positions they are holding. Ni nini umefanyia watu wetu? Hasa mahali unatoka, umefanya nini? Umepewa nafasi, wewe ni waziri, umefanya nini? Umepewa nafasi, wewe ni ambassador, umefanya nini? Umefanyia nini watu wa Trans Nzoia? Umefanyia nini watu wa Bungoma? Umefanyia nini vijana ambao unatoka nao karibu? Kwa hivyo those were among our agendas and we were asking them questions. Na hiyo ndiyo agenda yetu ambayo tunafanya.
Naomba simu yako kama unaweza weka pengine on flight mode ama upunguze hiyo sauti kidogo.
Asante, asante, asante.
Caleb, wakati ambapo mlikuwa mnakongamana, bado niko hapo kwa sababu wewe ni kiongozi wa vijana kutoka chama cha Ford Kenya. Kuna mambo mengi sana nimetaka tuzungumze kidogo kuhusiana na swala hilo. Mliweza kujadili kuhusiana na swala la Spika Moses Masika Wetangula kuwania urais mwaka 2032 na mnaunga mkono azma hiyo?
Naam. Spika ametosha mboga na yeye ndiye kiongozi wetu katika chama, na yeye kama anawania urais, hilo ni jambo ambalo linatuhusu sisi wote, hasa kwenye chama. Close people to him ni sisi, familia yake ya pili after familia yake biological family ni the family in Ford Kenya. Kwa hivyo tunajadili tutaunda aje marafiki, na as we are speaking today, hiyo siku tulikuwa na, it was a national event, na ilikuwa na vijana kutoka kaunti zote za nchi. Kwa hivyo tulikuwa tunajadili tutatengenezea aje Mheshimiwa Spika marafiki wengi, hasa tukiwa kwenye chama, beyond party, beyond close friends. Sisi tuna marafiki, tuna familia zetu, tuna majirani. Tunatengenezea Speaker Moses Wetangula marafiki wengi na beyond Bungoma and Western, ili tuweze kumaterialize hii agenda yake ya kuwa rais. It was among our agendas, yes. Yes.
Na bado mnashikilia hii kauli kwamba, na bado mnaamini kwamba yeye ana lengo la kuwa rais mwaka 2032? Na nafikiri sio kwa sababu kuna wale wadadisi na pia mazungumzo ya hapa na pale, kuna wale wanahisi kwamba pengine ni heka heka tu. Spika Moses hana azma ya kuwa rais mwaka 2032.
Mbona isiwe 2027? Mbona anasema 2032? Kule ni mbali sana.
Wacha nikuulize swali ndugu yangu. Leo hii mimi
Kwa sababu we are not immortal, pia unafaa uelewe kwamba we are not immortal.
Nakubaliana na wewe, nakubaliana na wewe. Lakini wacha nikuulize swali. Nikikueleza saa hii nikwambie niko na pesa hapa kwa mfuko, na mwingine akwambie mimi sina pesa kwa mfuko, utaamini nani?
Utaamini yule ambaye ako na pesa.
Mimi mwenyewe nimekwambia huu mfuko niko pesa iko ndani.
Sababu yeye, Nitakwambia kwamba toa tuone.
Na nikizitoa
nitaamini kwamba sasa uko nazo. Nauliza hivi Caleb, kwa sababu Moses Masika Wetangula amekuwepo kwa muda mrefu sana. Nini ambacho kitafanya watu waamini kwamba atawania urais mwaka wa 2032? Amekuwepo. He has been in leadership for the past like that 4 years, that 5, that 4 years.
Being a president in a country requires a lot of backing. Inahitaji si tu kuzungumza, si tu ati amekuwa kwa uongozi, inahitaji a lot of preparation. Labda wakati amekuwa kwa uongozi,
Which preparation?
It requires both financial muscles, it requires backing, it requires people, it requires resources, it requires a lot of things kwa rais wa nchi ya Kenya.
Yeah, true. Na ni kiongozi ambaye amekuwepo kwa muda mrefu kwa ulingo wa siasa miaka nyingi kuliko hata rais wa sasa William Ruto, kwa sababu William Ruto yeye amekuwa member of parliament, mbunge mwaka 1997. Moses Masika Wetangula nafikiri alikuwa nominated 1992 as an MP.
Ndugu yangu,
He has been there.
He has been there, and being a president of a country like Kenya does not just need you to wake up one day and say, I want to be the president. Mheshimiwa William Ruto akiwa mbunge, he worked very closely na mheshimiwa aliyekuwa Mheshimiwa Rais hayati Moi. Walifanya kazi closely sana na yeye, na unakumbuka kundi la vijana ambalo walikuwa wanaliendesha. Wakati Mheshimiwa Ruto amefanya kazi pamoja na Uhuru Kenyatta, kwa bahati mzuri walipowania kiti, yeye akiwa naibu wa rais, wakafaulu. Na hiyo ikampatia nafasi ya kujipanga vizuri akiwa kwenye serikali, akiwa kama naibu wa rais. Na ndiposa baada ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilikuwa sasa wakati wa William Ruto kuwa rais wa Kenya. Sisi kabla tuulizane kwamba Wetangula amekuwa sana kwa uongozi, the highest rank close to the presidency, hajai kuwa kwa nafasi hiyo. It is the only time amekuwa speaker. Na hiyo ndio nafasi sasa ya kujipanga hapo kuwa rais. Huwezi kuwa unajipanga kuwa rais ukiwa nyumbani kuwa mbunge. It requires you to grow through ranks. Na it has taken time.
Uhuru Kenyatta hakuwahi kuwa naibu rais.
Uhuru Kenyatta hakuwa naibu wa rais, lakini baba yake alikuwa rais.
Uhuru na babake ni tofauti sana. Uhuru amekuwa rais mwaka Na mwaka 2013.
Tofauti ni gani? Tofauti ni gani?
Mwaka 2013 wakati ambapo Uhuru alipigiwa kura kuwa rais.
Nimetaja ndugu yangu, Nimekutajia kitu.
Miaka nyingi sana baada ya kifo cha babake. Kama unasema kwamba baba alikuwa rais, hata Gideon Moi sasa angekuwa basi rais.
Do you know how long it has taken for William to become the president? And on the same, it has required getting enough resources so that when you declare kwamba wewe unataka kuwa rais, wakikuuliza uko na nini, you are ready.
So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta had resources that were already gotten when his father was the president. So he did not need any disqualification on matters resources. Ilimupatia an added advantage kwa sababu baba yake alikuwa ashakuwa rais, ametengeneza resources za kutosha za kumsaidia yeye akuwe rais. So Moses Wetangula, we might disagree with him. It has taken time. It has taken long. Unakumbuka wakati Wamalwa Kijana alitangaza azma ya kuwa rais wa nchi ya Kenya? Wakati huo alikuwa nani? Alikuwa naibu wa rais. So you don't just wake up and declare that you are becoming the president. It requires a process backing.
What makes you think that you people will be ready in 2032?
Who is Moses Wetangula as we are speaking?
He's a speaker.
He's a speaker of the National Assembly.
Yes.
Third in command.
Listen,
as we are speaking.
Unajua kwamba Caleb Bwayo ndio kuwa rais wa nchi ya Kenya, you must have some influence. Na kuna wale wadadisi, nilikuwa nazungumza na wanasiasa mahali na wachambuzi wa siasa kidogo, walikuwa wanasema kwamba ndio pengine Moses Masika awe rais, yeye hangekubali pengine kuwa speaker, angekubali kupewa a ministry. There you'd be influential kidogo, kwa sababu utaweka pengine watu hapa, wengine pale, wengine pale, lakini ukiwa speaker, when you're a speaker, you are confined, kwamba umefungwa tayari. You're not controlling anything. Marende was there. He's not the first speaker, you know that. Marende was there. Lakini wakati ambapo hatamu yako inakamilika, well, you don't have any other influence. Ingekuwa kwamba you are in a ministry, pengine you are influencing something here and there, mahali kwengine kuna wale ambao unaweka, unapanga kazi polepole. Na wengine walikuwa wanasema kwamba William Ruto alijipanga wakati ambapo alikuwa yule waziri wa kilimo, alianza kujipanga akiwa hapo. Lakini ukiwa speaker unafungwa.
Being a speaker, Speaker is ni what is the process of becoming a speaker?
Yes.
Is speaker an employee of a public service?
Kupigiwa kura na wabunge tu. Unapigiwa kura na wabunge tu.
Is hawa wabunge wanaokupigia kura ukuwe speaker, nafasi zao, ofisi ambazo wana hold ni public service ama ni political offices?
Wacha nikwambie, Caleb, nataka tuzungumze kidogo kwa sababu ni wanasiasa hawa. Na unajua kwamba iwapo speaker angepigiwa kura na wabunge ambao walitoka katika chama cha Ford Kenya, unajua kwamba hangepata kura, hangekuwa speaker. Lakini kwa sababu ya uwezo wa Rais William Ruto akapewa kura na hata wabunge kutoka vyama vingine.
There is a point you are bringing.
Kumaanisha kwamba
It is not favor for speaker to be given that position.
Kwa sababu anaungwa mkono.
They formed this government together with William Ruto. That is one point we must agree.
Kwa hivyo atapewa.
Kupewa kivipi?
Atapewa kwamba iwapo Rais William Ruto atashinda kura za mwaka 2027, nyinyi kivyenyu mnaona kwamba yeye atampa mkono Spika Moses Masika Wetangula ama atamuunga mkono Spika Wetangula katika uchaguzi wa 2032 kulingana na nyinyi, sivyo?
Tunazungumzia kwanza Tunachoamini ni kwamba the pre-election agreement of 2022 is the one working as at now, whereby tulikubaliana kwamba tukitengeneza hii serikali haya yatendeke, na baada ya kutengeneza serikali ya 2022 yalitendeka vile tulikubaliana. Na kwa hivyo Moses Wetangula kuwa speaker haikuwa favor. You know, people think it was favor. It was not favor.
It was not a favor?
We delivered. We delivered votes to Kenya Kwanza. He was being given the speaker position as a coalition member of Kenya Kwanza. So people should not think that it was favor. And that is why the voting to become a speaker was unanimously done by Kenya Kwanza member of parliament. Hivyo tukubaliane kwanza. Tunapoendelea hatujui ya kesho.
Ndio maana if you are walking a journey, hii safari ni yako wewe. When William Ruto was preparing to be the president, hakujua ni nini kitakuwa mbele. But we must agree that you need friends.
Yes.
So hatujui tutakuwa na marafiki wa gani. Anaweza kuwa huyo William Ruto, anaweza kuwa hata wewe. But we don't know who the friend will be. Our surest point is we want to try. We want to give it a trial. It has been so long.
So you want to try?
Sijui unaielewa aje nikisema we want to try.
Mnataka kujaribu.
We don't want to fail to try. We want to get this seat. We want to go for it. Wacha nitumie hii point. We want to go for it. Hatujui marafiki wetu watakuwa kina nani. Ndio maana nimesema we need friends. We will need friends.
Bwayo, mbona nasema hivyo? Kwa sababu kuna wale wanahisi kwamba ni sarakasi tu ya spika, na sababu hii kwamba yeye kwa sasa haungwi mkono eneo la magharibi. Umeona ile shirika la Infotrack, nafikiri nimetoa mizani yao, akasema kwamba yule ambaye pengine anaungwa mkono sana eneo la magharibi ni George Natembeya, anafuatwa na Musalia Mudavadi, alafu kuna viongozi wengine wanafuata pale, spika hayupo. Alafu kisha pia wanazungumzia chama cha Ford Kenya kwamba, and I'll call it the way they call it, kwamba it's a village party. Hata kuna baadhi ya viongozi ambao tayari wameanza kujiuzulu kutoka chama cha Ford Kenya. Caleb?
The term village party was once said by, I will not mention him, a very senior leader in this country.
Yes, you know. I know.
And that senior leader, we are working close. We are, after terming it, we are now working very close. In fact, We work together.
Ni rais, ndio?
I don't want to mention him. Tukafanya kazi pamoja. My friend, there is no party that has smooth running. Every house has its own challenges. And when you tell me today that, tell me of any party that has got smooth running, no whatever, no challenges, mention. So as a party, as Ford Kenya Party, sisi, we have withstood so many winds all the way from, in fact, Ford Kenya is the oldest party as we are speaking. Ni mangapi imepitia wewe ukifikiria? A lot. The coups and so many other things.
Lakini chama ambacho kimedidimia kwa sababu kilikuwa kikubwa sana. Kwa sasa ukiangalia kimedidimia pakubwa sana.
Kimedidimia kivipi? Unajua kila mtu ako na maoni yake.
Elected leaders. Ukiangalia chama cha Ford Kenya kimekuwa na viongozi wa bunge kutoka sehemu tofauti hapa nchini, lakini kwa sasa angalia ni wangapi kule Busia, eneo la magharibi, hata tuseme tu eneo la magharibi.
I don't want to preempt as at now, but moving towards 2027, Ford Kenya is the...
You think things are going to change?
Moving towards 2027, Ford Kenya is the only party that is going to, we are going to have the only party in Western as Ford Kenya. There are so many senior members of the government, elected leaders that are going to join Ford Kenya. Mark these words, they are going to join Ford Kenya. The ones that we have as at now,
You're talking before 2027?
Yes, as we move to 2027, we are going to have a revamped Ford Kenya. We can agree with you that as at now, Ford Kenya, we don't have members of parliament beyond Bungoma. But let me tell you, as we move close, we have put down the structures, we have put down the strategy.
And Ford Kenya is going to be the only party in Western. Wacha hizi vitu zingine, kelele mingi, kelele. This is just greed for power. People crying for power. So you don't become great by belittling your colleague. Oh, hizi kelele, we ignore them. I mean, I know you are paying so much attention to this noise, water, waste, sijui nini. Wachana nazo. We are going to have Ford Kenya as the only party in Western that is going to produce majority of MPs, and so many people are on the way coming. So many of them are on the way coming.
Kwa hivyo unasema kwamba chama kama cha DAPK kwamba kufikia kura za 2027 kitakuwa na ushawishi wowote?
Kina ushawishi kwa sasa. DAPK kina ushawishi?
Yes.
Wapi?
Angalia ile shirika la Infotrack.
Infotrack ni kampuni.
Walisema nini? Unasema kwamba George Natembeya anaungwa mkono pakubwa sana na wakazi wa eneo la Magharibi. Anatokea katika chama cha DAPK. Hata kuna wale ambao wameanza kusema kwamba sura ya kaunti ambazo zinatokea eneo la Magharibi, chama cha DAPK kinaleta mtazamo fulani ama sura ya eneo la Magharibi. Kuna wale ambao wanazungumza hivyo.
Hata hii DAPK yenyewe unazungumzia, juzi umesikia wo Natembeya anataka kuwa party leader, wo Eugene Wamalwa amefukuzwa, wo wameenda kotini, sijui. Let me tell you, DAPK was formed by then the government to finish Ford Kenya. That was their agenda. They failed to achieve the objectives they set. And so as we are talking, hata huyu hawa DAPK wamepasuka. Party leader ako vyake, deputy party leader wake ako kivyake, hata anataka kutengeneza chama chake. Yaani kila mtu ni mjuaji. You will never agree to move together. Hata Biblia inasema two can never work together unless they agree. So DAPK might be hyped as today. Infotrack mimi hata sijui ni hiyo investigation imefanyiwa aje.
What happened to Dennis Ngoni, Chair Youth Bungoma County?
Dennis Ngoni is a friend of mine. I don't want to discuss his issues and how he became the chair. He's a former. I'm taking over, by the way. I've taken over yesterday as the Bungoma County chairperson for Kenya Youth League. There is no vacuum for leadership. So when Ngoni, my friend, took up leadership, I don't know what was his expectations. But as per his letter, he says the expectation has not been met. I don't know the expectations. I don't want to discuss them because I'm not aware of them.
What happened with Humphrey? I think Humphrey vied for the MCA. Alikuwa anajaribu kura kule Chwele Kabuchai. Pia ni kiongozi kutoka chama cha Ford Kenya.
Alipewa ticket?
Why are people resigning?
Did he manage to get the ticket?
Let me ask you this. Why are people leaving?
Which people?
I've just mentioned.
I've given you.
Huyu ni kiongozi, amekuwa ni kiongozi wa vijana. Kuna maanisha kwamba atakuwa anaondoka na vijana kwa sababu ana wafuasi pia.
Hajatoka kwa
Chair Youth Bungoma County ni
hajatoka kwenye, kutokana na maelezo yake, hajatoka kwenye chama. Ametoka kwenye uongozi. In fact, in his letter he said, "I still remain a steady supporter of Ford Kenya," but he relinquished his post as the chair. Haja Ngoni, in fact, Ngoni is a beneficiary of Ford Kenya. Ngoni got his employment through Ford Kenya. So
So you are taking over?
I've already taken over. I'm not taking over. I've already taken over. I'm now the county chair, Bungoma County. I've already taken over. I took over yesterday. Ratified in the system.
Uliapishwa, sivyo?
Now.
Aha. Sasa, wewe kivyako, naona sasa I'm speaking to the right person sasa ni nikuulize. Wewe kama kiongozi wa vijana kaunti ya Bungoma, nataka nikuulize Caleb, kwa sababu nina maswali mengi sana kuhusiana na chama cha Ford Kenya.
Naam.
Kuna baadhi ya vijana ambao wana wanataka kujiunga pia na chama cha Ford Kenya. Kuna wengine pengine wanataka kugura ama kuondoka. Kuna wengine ukiketi nao wanakuambia kwamba pengine chama cha Ford Kenya sio chama ambacho kitakusaidia wewe kukua kama kijana na mambo kama hayo. Wewe kivyako umekuwepo katika chama hiki na una lengo fulani.
Naam.
Hebu tueleze una lengo gani? Unataka kusaidia chama cha Ford Kenya ama vijana kutoka kaunti ya Bungoma kivipi? Kwa sababu kuna wengine wamepoteza imani na chama cha Ford Kenya.
Mimi kwanza kwa muda ambao nimekuwa kwa chama cha Ford Kenya, imepita saa hii miaka 7, 8. Nimekuwa kwa chama cha Ford Kenya kuanzia mwaka wa 2017. Kwa muda nimekuwa kwa chama cha Ford Kenya, mimi nimeona, apart from other benefits, Ford Kenya has given me a platform to grow politically. Na nimeona vijana akiwemo huyo rafiki yangu Ngoni wakinufaika kupitia kwa chama cha Ford Kenya. Na nataka niambie vijana wenzangu kwamba politics, vijana tunaingia kwa siasa with a lot of expectations, with a lot of heavens promised. Lakini siasa, fanya siasa, fanya mambo yako kidogo. Should it benefit you immediately, well and good. Should it, like, kuna vijana wenzangu ambao kuna wale wanawacha hata shule njiani na anaingia siasa. Fully committed to politics. Politics can never be an economic activity. Do politics, do your things. Kama ni mwalimu, do politics, do your things. Should it come immediately, well and good. Empower yourself with purpose. Ikiwa ni kwamba unafanya vitu zako na kwa bahati nzuri nafasi imetokea, uko na karatasi, you will be given papers. You will be given the job that you qualify. Or maybe there is an economic empowerment. Na hawezi leo hii kama umekaa tu hivi unasema unajua Ford Kenya haijanipatia, haijaninufaiti. Leo hii nikikupatia pesa na hauna mpango wa kuanzisha biashara, kabla ufikirie kuwa na huo mpango, hiyo pesa imeisha. So at least be doing something. As we push for this empowerment, be doing something. That is what I can say. But politics is local. Siasa inaanzia hapa chini nyumbani. Let me ask you, should we be supporting DCP as at now? The party leader of DCP is the former deputy president, Rigathi Gachagua. Should we be supporting DCP? Mimi leo hii nikiamka nyumbani kwetu Siboti, I want to see the party leader. I just need like not more than 50 kilometers nimemfikia hapa Bungoma town ama hapa kwake na Miyemba. I want to meet him, discuss issues facing me and facing my people. I will discuss with him at the time of disposal yenye nataka. I'm asking you a question. A supporter of DCP from Bungoma County, Musakasa village, wants to see the party leader, or rather the chair of Bumula constituency, supporter of DCP, wants to meet the party leader. How long will it take? So politics is local. That's why we must agree that politics is local. Yes.
Caleb, what happened on 27th of November 2025?
Now, what happened? What's that question?
Kule Kabuchai Chwele. Chwele Kabuchai. What happened? Kwa sababu it was like a sure deal kwamba chama cha Ford Kenya kingeshinda kura za uwakilishi wadi ya Chwele Kabuchai, kwa sababu wanasema kwamba that is like bedroom ya Speaker Moses, kiongozi ama yule kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula. Lakini hata yule ambaye alikuwa anawania kiti cha wakilishi wadi Anaitwa nani kutoka ambaye alikuwa anawania kupitia chama cha Ford Kenya? Alipoteza mahali ambapo speaker anatoka. What happened?
Hapo
It's ground shifting or what happened?
there is no ground shifting there.
Foul play?
Hiyo ndilo
Democracy?
it is, there is no ground shifting, but I want to put it this way. We had the wrong choice of candidate. We faced the wrong choice of candidate in the nomination, the preliminaries. We gave the wrong candidate the ticket.
And you knew it. You people knew it.
Like, I come from Bumula. The people who were supposed to give us the right candidate were the party stakeholders from Kabuchai. But these people thought to their wisdom that this is the right candidate, and they gave us that candidate. We tried, but it failed. We have learned the lesson. We have kept the strategy.
So,
Nataka nikuambie kitu as before you say what you want to say. The reason we failed in Kabuchai, we have learned. We gave the ticket the wrong candidate. That's what I can loudly say. We gave the ticket the wrong candidate. And that is what we, by the way, after the by-election, we have come back to the ground to listen to what are people saying about this thing. What really happened? We also wanted to know what really happened in Kabuchai. And the truth is, people are saying, hapa, hapa, and we are taking notes. Kondoo kama anapigana na arudi nyuma, si atamwogopa. You can say what you wanted to say.
Na nakumbuka wakati wa kura nilimsikia spika akisema kwamba hapo Kabuchai tutamaliza mapema sana pale Chwele Kabuchai. Lakini pia yule ambaye anakutazama na pengine anashangazwa jinsi ambavyo pia mimi nashangazwa wakati ambapo unasema kwamba yule candidate ambaye mlikuwa naye it was a wrong choice. Huo muda wote hao viongozi wote akiwemo wewe pia mliketi chini mkamchagua huyu, kisha baada ya kura kutamatika mkashindwa kura. It's when you realized you had a wrong candidate.
We knew that this is the right candidate we are having. But the people, the ground told us this is the wrong candidate through ballot.
Kwa hivyo,
We came to ask them what has gone wrong. By the way, we are doing,
so what were they telling you?
they were telling us this is the wrong candidate. I don't want to go into details what they are saying.
Which reason were they giving?
I don't want to go into details what they are describing our candidate, because he's still our member anyway.
Okay.
I don't want to go into details, but we have called him on board. We have also told him this and this are what people are saying. Should you want again to buy, these are these areas you're supposed to correct. But as at the time we were going into election, people had a formed assumption about the candidate we had. And that is what resulted into what happened. Yes.
Kuna wale walikuwa wanasema kwamba Mheshimiwa Majimbo Kalasinga tayari ameanza kuonyesha ubabe fulani, ameanza kuwa na umaarufu fulani kumliko Spika Wetangula kule Kabuchai. Kwa hivyo kulingana na wewe, mawazo yako ni tofauti na haya.
Mheshimiwa Kalasinga, I don't want to discuss also, I don't want also to discuss Mheshimiwa Kalasinga because he is the product of our party. Mheshimiwa Kalasinga is still a member of Ford Kenya. He pays his membership fee monthly to Ford Kenya. Kwa hivyo katika nyumba kuna wakati mwingine labda mtakosa kuelewana kwa jambo moja ama mbili. Haimaanishi tumekosana. Haimaanishi tumekosana kabisa. And mark you, moving forward, you will see a different Majimbo Kalasinga.
Kwa hivyo kulingana na wewe, kwa kura za 2027 Majimbo Kalasinga atakuwa anawania kiti cha ubunge kupitia chama cha Ford Kenya.
Mimi sijaona Majimbo Kalasinga akisema ametoka Ford Kenya.
Hajatoka.
Mimi sijaona indications za kuonyesha Majimbo Kalasinga ametoka Ford Kenya.
Hajatoka.
He has also a democratic right to do so, should he wishes so. So, but
Mbona wakati ambapo anajaribu kufanya hivyo na anahangaishwa sana?
kura imepigwa lini? Akajaribu kufanya hivyo.
Alikuwa anamuunga mkono Eric Wekesa.
Alipigwa wapi?
Ukuona?
I don't want to go into details of what happened during the by-election because I was, by the way, I was on the ground.
Uko
I was, yes.
Caleb, ukuona yale ambayo yalifanyika kule Kabuchai wakati ambapo goons walivamia nyumba ya Majimbo Kalasinga, hoteli yake, mageni hayo, sivyo?
Hawa goons walitoka wapi?
Sijui, lakini mageni.
Mimi vile tu hujui, mimi sijui hawa goons walitoka wapi. Mimi sijui. Majimbo has a right to go to whichever party he wishes, but as at now, Majimbo is in Ford Kenya. That's what I know. And I've not seen him opting to go out. Yeah.
Kwa hivyo nyinyi kama vijana wa Ford Kenya mmejipangaje? Kwa sababu ni mwaka kesho tu kura zitakuwa zinapigwa, uchaguzi mkuu tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Wewe ni kiongozi wa vijana hapa eneo la Magharibi, kaunti ya Bungoma, mmejipangaje? Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu ukiangalia idadi ambayo imejisajili kama wapiga kura vijana ni kidogo sana, Caleb.
Juzi wakati walifungua registration, new registration of IEBC voters and change of polling center, sisi kama vijana katika eneo bunge la Bumula, nataka niseme eneo bunge la Bumula kwa sababu wakati huo tulikuwa tunafanya kama Bumula. Tuliongelesha officers wetu wa IEBC Bumula, tukawaambia waje mashinani. Kuna wale wenzetu ambao wangetaka kuregister kama voters, lakini hana time ya kwenda huko, ama atakwambia hana uwezo wa kufika mahali pa kuchange ama pa ku register. Tukaongelesha officers wa IEBC, tukawaleta mashinani. Unakumbuka wakati fulani tulikuwa tuna run program ya ID mashinani, ambapo tulileta officers wetu kwa ground wakaregister over, in Bumula we registered over 7,000 voters, new voters across the constituency. Na bado in fact kulikuwa na wengine wakati tulikuwa tuna register there one two details missed, so ID zao hazikuwa zinakuja. But as closure of the program tulikuwa na 7,000 new registered voters. Tumesema we don't just stop at giving someone an ID. We have brought these officers on the ground to register these people as voters. Kwa hivyo over the December holiday, hiyo ndio kazi tumefanya. Tunaleta officers wa IEBC. We have taken advantage of the tournaments that have been ongoing. Tunaleta officers wa IEBC kwa ground, wana register our young people. We have realized that we have even our elders within us who have IDs and have never registered as voters. We have educated them the reason why they should vote. We have given them an opportunity to register. So we have numbers in Bumula as we are speaking. And the reason why now we want to roll this program across the county, where we have Kabuchai registering, we have Tongaren, we have Kanduyi. At the end of the season, as we near 2027, we should be talking about 50,000 plus new registered voters and those who will vote. Na unajua mtu anaweza register na akatae tena kupiga kura. We educate them on the importance of voting. Hivyo ndio tumejipanga.
Na hebu nikuulize, kwa sababu nafikiri wewe ndio utanisaidia hapa pakubwa sana.
Naam.
Mbona vijana wengi hawajiandikishi kama wapiga kura? Nimejaribu kuzungumza na wachache, wengine wananiambia kwamba hawaoni haja ya kupiga kura.
Vijana wetu, the sababu kubwa ya kutoona faida ya kupiga kura ni disappointment. Labda alipiga kura mara moja na expectations zake za huyo kiongozi alipigia, huyo kiongozi hakufanya to the expectation ya huyu kijana. Hata kuna wazazi wetu nyumbani pia, they face the same. They voted for somebody, they expected this person to deliver to the expectation, lakini huyu mtu hakufanya vile angefanya kulingana na vile aliahidi. So hawa vijana, hawa kina mama, hawa wazee, they no longer see reasons to vote. But tunawaambia hata kama wananisikiza sasa hivi, you cannot run away from the problem. Should you avoid voting and you have bad leadership, you should be the first to blame because you have not taken part in the decision making. Wewe ungehusika kukuwa na uongozi mzuri. So we are enlightening them kwamba you don't leave the problem but give a solution. Vote wisely. Pigia mtu kura, enlighten mwingine so that we have a good leadership, a sober leadership that knows people and delivers to the people's expectation. Yes.
Na Caleb, wakati ambapo pengine upo katika shughuli zako za kawaida wewe kama kijana, je, nyinyi kama chama cha Ford Kenya, vijana mnapata nafasi pengine ya kuketi na vijana wengine na kuwahamasisha kuhusiana na umuhimu wa kupiga kura na pengine kuwachagua viongozi ambao wanafaa, kwa sababu wengine jinsi ulivyosema kwamba hawaamini na pia walipoteza imani na viongozi. Nyinyi kama Ford Kenya mnapata nafasi ya kuzungumza na vijana?
Naam, hizi program nimezitaja tunazifanya kama chama. We are doing it as a party. We enlighten our people. Kama tunaleta officers hapa, before we open up the process, we talk to our people. Tunawaeleza kwamba hili na hili, don't avoid. Importance of voting, why they should vote. Tunawaeleza haya mambo.
Na unajua kuna wengine wakati ambapo unazungumza nao wanakuambia kwamba mimi nikijiandikisha kama mpiga kura watachukua kitambulisho changu, hiyo ni njia moja ya kuiba kura. Kuna wengine wana hiyo dhana.
Naam.
Yeah.
Ni kweli kabisa. So we tell them hiyo tu ni kuamini. Tunawaambia ukweli ambao uko. By the way, kuna wale wanakataa kabisa. Wanasema, nyinyi mnataka kuiba kura. That's what they say. Because especially kama tunakuja kama chama. Nasema Ford Kenya wanataka kuibia William Ruto kura. That is the perception some of them have. But we enlighten them. Tunasema we are coming in good faith. Wewe mwenyewe utaamua mtu unapigia kura. But we want you to have to register as a voter. Naam.
Mara nyingi wakati ambapo tunazungumzia masuala ya vijana na uongozi, Caleb, uongozi wa vijana katika vyama tofauti, chama cha Ford Kenya, UDA, pamoja na ODM na vyama vingine DAPK, kuna wale wanahisi kwamba vijana wanatumika visivyo, kwamba mara nyingi mnatumika tu wakati pengine viongozi fulani wanahitaji kura, wanataka kura, mnatumika pengine kwenye matanga ama kwenye hafla tofauti tu, kuharibu mkutano na kupigana na mambo kama hayo. Lakini wakati ambapo kuna critical part decision making hamuhusishwi. Nataka kuzungumzia jambo hili kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanahisi kwamba wanasiasa wanawatumia visivyo kabisa.
Naam, kweli kabisa.
Kule ambako huko ni hivyo ama how are you doing your things? Is it different?
Ni ukweli, na si hiki kilio si vijana wa chama moja. Lakini pia nataka niambie vijana kitu moja. It depends on how you present yourself to these politicians. Ukijipresent ni kama unataka kutumika, utatumika. Our leaders, our politicians in various, not only in DAP, not only in UDA, not only in DCP, so many other parties. Of course, people have a democratic right to belong to wherever they want to belong. But young people, when you are going in that party, When you are supporting whoever you are supporting, your interests first. Tell this person your expectations. You are working, you are supporting him. Akipita kura, give this person your expectations before you start working together. Yes.
It's how you package yourself.
Yes. Package yourself not as a goon.
Aha.
Yes. Not as a online goon, an abuser. Not as a person who will be throwing stones to. Package yourself as an intellectual, an elite. Mwenye kura zikiisha, huyu jamaa hatataka kukupoteza. So this person will reward you according to how you have packaged yourself. That is what I can say.
Kuna baadhi ya vijana inasemekana kwamba wanaogopa sana uongozi au wanataka kutumika, sema kwamba sisi ni viongozi wa vijana na mambo kama hayo. Unatumika kidogo tu, unaenda mahali mheshimiwa anakutuma, pengine kiongozi anakutuma, unapeleka pale shilingi 5,000 ama 3,000. Hiyo ndio kazi vijana wanafanya, lakini kazi ya kusimama kwamba pia wewe unataka kuwa mbunge au mwakilishi wadi hawana haja. Je, mmejipanga mwaka 2027 pengine chama cha Ford Kenya kuna baadhi ya vijana ambao watasimama kura?
Wengi sana. Kuna vijana wengi sana ambao wamejitokeza, because mimi siwezi kuja nyumbani kwenu nikulazimisha niseme ndugu yangu kuja simama kiti. It also starts by the urge, the inner conviction kwamba you are willing to become. And we are telling our young people, apart from political party belonging, for you to belong to a political party, you also have a future to live. You also have your own ambitions. You also have your own goals to achieve. What are you supposed to do? If you want to become a leader, you can. And these political parties that you are associating with, ikiwemo Ford Kenya yangu, you must grow. Usikue chairperson wa polling center for 10 years. No, grow. Like I was a chairperson wa polling center wa Youth League, representing young people in the polling center in 2017. Si bado mimi si chairperson wa polling center. Wherever you are, grow. It gives you a social capital so that when you become a leader in the future, you want to become a leader, you have already built your social capital, your social network. You need help, you need friends, you have already built your friends, and they can stand there for you to be support you to become a leader. So I want to encourage young people who have ambitions of becoming leaders. Bana, usikufe na hiyo maono, come out, speak it out, people will stand for you. Yes.
Kuna mwingine ananiuliza hapa, Caleb anazungumza vizuri, anasema yeye pia mwaka 2027 utakuwa unawania kiti gani? Ama you're not ready? Yeye ameuliza swali. Nafikiri nilikuwa nafikiria jambo kama hilo, lakini wakati ambapo nilikuwa nasoma rafa hii nikasema huyu amefanya vizuri, hata akauliza kabla mimi nikuulize. 2027 wewe ama bado?
Hakuna wakati watu nasema bado, but God's time is the best. God's time is the best. Hii mambo itakuja tu yenyewe pole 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 pole.
Baadaye. Oh, okay.
Yes.
Aya, umejibu. Caleb anasema kwamba yenyewe yatakuja tu polepole. Ana haraka nayo. So if you know, you know. Ona, Caleb, wewe kama kiongozi eneo la magharibi,
Naam. Naam.
umeona Spika Moses Masika Wetangula ameshambuliwa sana. Yule waziri mkuu yule waziri, tuseme waziri mkuu ama nani yule Musalia Mudavadi, kiongozi wa mawaziri Musalia Mudavadi ameshambuliwa sana. Sijui kama unakumbuka wakati ambapo kwenye maziko yake yule anaitwa nani yule alikuwa mbunge wa Cyrus Jirongo, kuna baadhi ya viongozi ambao walionekana kushambulia Musalia Mudavadi pamoja na Spika Moses Masika Wetangula.
Cyrus Jirongo.
Kuna wale walikuwa wanasema kwamba iwapo Mluya Atachaguliwa kuwa naibu rais, hapo ndio watapiga kura. Unafikiri kwamba pengine hawa viongozi kuna mambo mengine pengine hawajatekeleza jinsi ambavyo pengine Wakenya pamoja na wakazi, tuseme wakazi kutoka eneo la magharibi walikuwa wanatarajia makubwa kutoka kwao? Do you think they have failed Luhyas to some extent?
Hawa ambao wanashambulia pia ni wanasiasa. Na pia wako na majukumu yao na expectations watu wako nazo kuwahusu pia. Na wakati wowote kabla, before you see your neighbor speck in the eye, work on your eye first. The leaders in this country, in the Western region, wamekuwa kwenye nafasi, but wao wanakimbilia kujua nani amefanya nini. Sitaki kuwataja, lakini watu walikuwa na expectations. This one I don't want to defend. Watu wamekuwa na expectation wakati tuliingia kwa serikali ya Kenya Kwanza. People had a lot of expectations. A lot of expectations. And the truth is, we delivered to Kenya Kwanza government. The number of votes we managed to deliver. Remember, it was 70% of votes in Western. Though we did not reach 70%, but we delivered. There were expectations from the people. Na mimi naona watu wana misunderstand the term, some terms that are being used politically. Like when President William Ruto was saying serikali hii itakuwa ya mama mboga, people expected when president takes over, he employs all mama mbogas in the government. In the reality, that can never be possible. You cannot employ every mama mboga in Nairobi, in Bungoma, it can never be possible. So there were some over expectations. Na mimi nataka niseme maybe it was pia over packaging of what he will do to people. But in reality, it can never happen. You cannot employ all boda bodas in this country. You cannot empower all boda bodas in this country. But you can only make the working smooth. You can only empower them in a way that can make their working smooth. Akifanya kazi yake asisumbuliwe. So there was an over expectation of people. Mheshimiwa Rais akisema mama mboga wataandikwa kazi, watu wa mkokoteni, hii ni serikali yao. So people expected kwamba they misunderstood. They thought after forming government, huyu mtu wa mkokoteni awache wote wa Nairobi, wa Kakamega, wa wapi waingie kwenye serikali. There was some over expectations.
Wakati ambapo anasema kwamba tunaenda Singapore, tuelewe vipi hapo?
Mimi najua, according to me, you understand what he means akisema tuende Singapore.
Anajaribu kusema nini? Sielewi.
Basically, we want to transform the country. He wants to transform the country to the standards that are to the first world countries. But it can be done gradually. That's what it means. Yeah.
During our lifetime? Is it possible?
Gradually it is.
When he is still the president?
Gradually it is.
Huoni kwamba pengine ni amebadilisha tu, it's just a strategy of campaigning.
A journey of 100 miles starts with one step. It can be done.
It can be done.
Yes.
Lakini mbona ile mama boga, mtu wa boda, siku hizi hatusikii? Imebadilika kabisa. Sasa hii tunaongelea Singapore. Do you think it's going to happen, Caleb? Let's face it, one.
Transformation is a process.
Yes.
And you know it is a process.
Yes.
And transformation can be done.
And it cannot be achieved in under 6 years. Tuseme kwamba Rais William Ruto anakuwa is re-elected.
Kenya cannot be a first world country under 6 years.
And you can agree with me that it can be done.
Under 6 years?
Not under 6 years, but gradually it can be done. You know, it requires a lot of things to be put in place
Yes.
for it to become reality. It starts with the what you are talking about, the what? The housing, whatever. It is a process that requires time and transformation.
But the housing thing is in Angola. And wakati ambapo nasoma Caleb, I'll challenge you kwamba go and read about the housing thing that is in Angola. Then you'll come back on the program. Alafu nitakuuliza maswali machache kuhusiana this on the same.
But you agree with me that the transformation can be done
It can be done, but not under 6 years.
enough. Gradually.
What do you mean by gradually?
Gradually is step by step.
Yeah, yes, it's step by step, but then not you must lay down the foundation.
Yeah. Yeah.
And you think the government, President William Ruto, is laying down that foundation?
Yes, he is.
What is he doing?
We have already talked about the
Because if you want to compare Kenya and Singapore, Caleb, you know well what happens to the corrupt in Singapore. You are guilty until proven innocent. But in Kenya, it's the other way around. You are innocent until proven guilty. Why don't we just implement these things? Because ukiangalia yale ambayo yanafanyika kule Singapore, it's way different in Kenya. And some people are saying it's just a campaign slogan.
truth is the process. The truth is you've agreed with me that the Singapore journey is possible and it can be done. All other things can come in transformatively, step by step.
It can be done, yes.
So we want to start from somewhere. At least there's somewhere you need to start from before you realize the reality of the matter. We have started the journey.
So if President William Ruto goes beyond 2027 to 2032, so who will carry that vision in 2032?
Moses Wetangula.
Okay. Nauliza hivyo kwa sababu wakati ambapo tunazungumzia mambo ya maendeleo, Caleb, najua kwamba na nafikiri ni jambo ambalo tumezoea hapa Kenya, na nyinyi kama vijana ambao viongozi chipukizi, nafikiri kuna mambo mengine you need to address them, kwa sababu viongozi wengi kwa sasa kila ambacho they only tell people what they want to hear, but they don't act, they don't implement. Kwamba hawafanyi maendeleo, but wakati ambapo wanatafuta kura, Caleb, kile ambacho wanasema kwamba nikipata kura nitatengeneza njia fulani ile brigedia, misihu brigedia na mambo kama hayo. Lakini wakati ambapo wanaingia kwenye afisi mambo yanakuwa tofauti sana. Nyinyi kama vijana, how are you addressing this issue? When you meet your political fathers, do you even tell them about these things?
The truth is, there are issues that requires intensive, how can I put it? It requires sort of intensive understanding before they are put out. When we are talking about some of the promises that are made, like political promises, I've talked about the Mama Mboga. The Mama Mboga term was when President William Ruto is looking for votes and saying, hii serikali ya Mama Mboga, people are misunderstanding this thing. Like, mimi ninajua serikali ya Mama Mboga anasema he means he will empower them in a way they will access Hustler Fund, they will access young people. When say vijana, he will empower them. He is meaning he will give them the Nyota money and whatever to do business. That's what he means. But from the understanding, the layman's understanding in the village, someone thinks when William Ruto is saying serikali ya Mama Mboga, he means employing Mama Mboga to become ministers in his government. It is never possible. To you and me, it is never possible. So what we need to tell our people is choosing leadership, choosing leaders, sometimes understand who should become a leader. Look at what they are carrying. Look at the, like an MCA standing and saying nitaleta stima, nitajenga shule, secondary school is upgrade. You know, such things you just understand that these are the hata huyu mtu haelewi kitu anatafuta. Because schools are on the national government, whatever. So we are telling our people, enlightening them, one, on the importance of voting. Number two is look at, before you vote for someone, look at, will this person, what is track record behind? Mtu anakuambia mimi nimefanya na serikali ya, mimi nimefanya na bank, mimi nimefanya na, look at this person's capability, look at this person's potential. By the way, looking at me, for the time we have been together, you can understand, you can really judge me that huyu jamaa anaweza fanya hiki, hiki anadanganya. So our people in the villages should, first of all, before making decision, they should know. Like in my area, I don't wish we will be talking about it, in Bumula, there are a lot of problems. A lot of problems.
Ngoja, najua mahali ambapo unaelekea. Sitapeleka kule, lakini nataka huja nijibu kidogo Caleb kuhusiana na hili jambo, kwa sababu you also represent the people.
No.
Wakati ambapo mnaketi na hawa viongozi, wakati ambapo pengine unaketi na mbunge Majimbo Kalasinga, wakati ambapo unapata nafasi ya kuketi na Moses Masika Wetangula, wakati ambapo unaketi pengine na kina Chikati, hawa viongozi, na sisemi tu kwamba wale ambao wapo katika chama cha Ford Kenya, nasema wale viongozi ambao wapo katika afisi tofauti, wakati ambapo wanatafuta kura, mara nyingi niseme kwamba wanatumia uongo mwingi sana, wanaahidi makubwa, alafu kisha baada ya kuingia afisini hawatekelezi kabisa.
No.
Kwa sababu nyinyi wakati mwingine nasema kwamba you act as a link between the leadership and the people on the ground, kwa sababu mnapata nafasi ya kuketi na watu mashinani na pia kuketi na hawa viongozi. Wewe kama kiongozi wa vijana upo hapo, je, wakati ambapo unaketi na hawa viongozi, wewe kibinafsi Caleb, unajaribu kueleza kwamba wakati ambapo mnapiga kampeni, pengine yale ambayo mliagiza mtekeleze, ama ukisema pengine utakuwa unamwaga unga?
No, we tell any other part.
You tell them.
No, vile nilikuambia pia, when you are appearing to these politicians, the way you present yourself also matters a lot.
Yes.
If you present yourself as a sycophant, they will also be packaging you as a sycophant. These leaders should be told the truth. Hiki uliahidi haujafanya. These ones you promised. Of course, the people who gets the shortbacks, the outcomes of empty promises are the supporters. If today wewe umekuja Bumula in my constituency na umesema in 100 days nitakuwa nafanya hii, nafanya hii, na mimi niko close na wewe, it is my responsibility to remind you that ndugu yangu, you promised this, you promised this, and it is now my responsibility again to give feedback to the people you promised, kwamba yeye aliahidi, nimemkumbusha, amesema hivi, niliahidi. Those people working in political offices, working, associating themselves with Politician and whoever that is in office, especially those who won elections, they have a responsibility. Should they be thinking of coming back, they have a responsibility to be reminded every time kwamba uliahidi hii hujafanya, uliahidi hii hujafanya. What is the plan? Are you going to do it? Of course, me, I do.
You tell them.
Yes, I do.
Haya. Do you think I'm going to trust you? Okay, trust you. Kwa ni nini ambacho pengine Caleb, wewe wakati ambapo nini haswa ambacho pengine ulipata nafasi ya kuambia kiongozi na akakitekeleza? Aliahidi nini na pengine akakawia, wewe ukamwambia akafanya? Wewe kibinafsi. Wewe binafsi.
I have happened to, mostly, me, I push for young people to get empowered. That is what I do most.
And they get empowered?
Yes. I don't want to go back to history, but recently, September last year, there was a job promised by the party leader to our young people in Bumula, two of them, in my presence, through the senator. He promised and goes. The young person in the village cannot access him.
Yes, true.
I did a follow-up. And close to October, the two employment letters were delivered through me to these young people. Kwanza mimi, the people I lead in Bumula, I've been leading, they know that Bwayo will tell you this is possible, this is not possible. When he says he's doing a follow-up, I will do you 6 calls per minute. If you don't respond, it's okay, because it is you promised. So me, I do follow up. So they were delivered. And these young people are working now. Yeah.
Na Caleb, tukimalizia tunataka tuzungumze tu kwa ufupi kuhusiana na kuna wale walikuwa rahisi kwamba pengine wabunge kutoka kaunti ya Bungoma hawaaminiki kabisa kutokana na matamshi yao, na la hivi karibuni ni kuhusiana na yule mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi, wakati ambapo alijitenga kuwania ugavana kaunti ya Bungoma kupitia chama cha Ford Kenya. Hii ni baada ya kutoa semi kuhusu kwamba hajui chama ambacho atakachotumia kuwania ugavana, lakini kile ambacho anajua kwamba hata akitumia ni chama cha Ford Kenya. Wakati ambapo Tim alikuja, wabunge kutoka Ford Kenya walimuunga mkono sana, walisema kwamba huyu sasa yeye atafanya kazi ambayo inatakikana hapa kaunti ya Bungoma, wabunge kutoka chama cha Ford Kenya. Lakini baada ya yeye kusema kwamba aendi kuwania ugavana kupitia chama cha Ford Kenya, tena wakajitokeza wakasema kwamba huyu hatumjui. Kwani shida ni nini? Kwa sababu unaketi na hao viongozi. Why?
This question is, you have framed it in a way that to touch Ford Kenya, but it is not really touching Ford Kenya, but let me answer it. Wakati Mheshimiwa Tim alikuja Bungoma, alitangaza azma yake ya kuwania ugavana jimbo la Bungoma. Na viongozi ambao walimkaribisha Bungoma ni wabunge 9. Bungoma wabunge 9. Kwa hawa wabunge si wote wa Ford Kenya. Wakati alikaribishwa Bungoma na hawa wabunge wote 9, mkutano wa kwanza alifanya Nairobi na hawa wabunge wote. Akuja huku Bungoma pia alifanya tena mkutano na hawa wabunge 9 na MCS.
Hakuwa ametangaza chama ambacho atawania. Hawa wabunge tena ambao unasema ni wa Ford Kenya 9, sijui Ford Kenya iko na wabunge 9 Bungoma wapi, lakini hawa wabunge tena saa hii kila mtu ana support mtu wake. Na katika chama chochote wewe hauwezi support mtu haukubaliani na yeye. Leo hii kama mimi nataka ni support mtu na nataka chama changu kigrow, sita support an opponent of the party. I will not support an opponent of the party. Of course, I want my party also to grow. So whoever is saying is not going to support him and is in Ford Kenya, and Tim has said he's not going to vie on Ford Kenya, that person is very bright. In fact, he's wise.
Unajaribu kunichanganya kidogo Caleb. Didmus Barasa yupo katika chama gani?
Sijui.
Mbona hamuungi mkono? Mbona tumesikia baadhi ya wabunge wanasema kwamba hawamuungi mkono, lakini wakati ambapo Tim Wanyonyi alikuwa anasema kwamba hawezi wania kupitia chama cha Ford Kenya, unaona wabunge wengine wanazungumza kana kwamba sasa wameanza kumuunga mkono Didmus Barasa. Mbona tunaleta mchanganyiko?
Nimerudia point hii na nataka nirudie tena. Any party will grow if it has elected leaders. And as a party, wewe kama unashiriki Catholic na sherehe ya Catholic inafanyika, mimi nashiriki Jeshi la Wokovu, mimi siwezi kuja sherehe ya Catholic nianze kupeana mwelekeo. Na Jeshi la Wokovu sisi tukipata mtu ambaye anataka kujiunga na sisi kama kanisa, we will welcome this person wholeheartedly, celebrate. It has no business with Catholic. Now, sisi kama chama Ford Kenya, we also want to have elected leaders on our own party. You cannot tell me to support someone who is not vying on the party, and I want the party to have such a position and grow also. So that is where we differ.
Lakini wakati ambapo timu alikuwa anakuja, si mlikuwa mnajua timu yuko ODM, mbona mko mnaunga mkono Didmus Barasa? Yeye yupo katika chama cha Ford Kenya.
Ni nani alikuwa ametangaza ana support?
Hao wabunge.
O, kina nani?
Hao wabunge wa Ford Kenya wote. Wote.
Mbona hauzungumzii mbunge wa UDA? Mbona hauzungumzii kwa sababu hao wabunge walikaribisha timu kama mwenzao anatoka Bungoma, walimleta kutoka Nairobi, walimkaribisha mwenzao, si kwamba ni wa Ford Kenya, walikuwa wabunge wote 9 ambao walimkaribisha.
Aya, Yule mbunge wa Kimilili Didmus Barasa yupo katika chama cha Ford Kenya. Mbona hawakumuunga mkono wakienda kumuunga mkono yule wa ODM wakati ambapo aliruka?
Mbunge Didmus Barasa, hiyo nayo ni kukataze. Mbunge Didmus Barasa aliwania kwa kiti cha UDA kuwa mbunge. Membership number yake, he still subscribes in UDA.
Lakini Kenya Kwanza kikosi kare, niseme pengine Wanami Wamboka peke yake pale ndio pengine yupo katika upinzani, lakini hao viongozi wote walikuwa wanamuunga mkono Tim Wanyonyi. Mambo ndugu yangu bwana,
Unajaribu kuunganisha hizi vitu mpaka Ford Kenya ipatikana hapo ndani, lakini hawa wabunge walikaribisha mwenzao kama mbunge mwenzao wa Bungoma.
nataka wewe ni kiongozi, nataka tufunge na nataka uniambie tu sababu moja tu ambayo ilifanya tena wakamkataa Tim Wanyonyi.
Na
Walikuwa nafikiri wewe kama kiongozi utaangalia sera na yule pengine unahisi kwamba atafanya kazi na mambo kama hayo, lakini wakati ambapo anasema kwamba na nikijua kwamba wewe ni kiongozi, game recognizes game, you know that. Hata kama uko katika chama cha Ford Kenya, mwingine yupo katika chama kingine, na unaona kwamba huyu anaweza fanya kazi, I'll still say this person is good, he can do a good work, a good job. Lakini wakati ambapo Tim alisema kwamba yeye haezi wania kwa chama cha Ford Kenya, akigeuka kuwa mbaya.
People have democratic right to make their decisions. Na Ford Kenya should also grow.
Hii yao ilikuwa very fast. That democratic right changed very fast.
I don't know the reason. I don't know the reason as to why they made that decision, but seemingly these people belong to different political parties. Not all belong to Ford Kenya. And Ford Kenya should also grow. It also needs such positions.
Haya, sawa. Kwa sababu ya muda naona mwelekezo wangu ananiharakisha kidogo. Last words, na nafikiri tutapata muda wakati mwingine tutazungumzia mambo ya Bumula.
Naam.
Caleb, nitaita mtu wa Bumula na nikuite pia.
Lakini Bumula kuna shida. Asante. Nataka ni shukuru West Media kwa sababu ya hii nafasi. Na kwa wakati mwingi huwa tunakuja hapa kuzungumzia mambo ambayo inahusu watu wetu. We enlighten them what they don't know to get the understanding. So I want to appreciate West Media for the opportunity. Jambo la pili, I want to talk to our young people and our people in Western region and Bungoma County at large, ya kwamba time is coming again for us to make decisions on the ballot. Young people, we have made our voice on Twitter, we have made our voices on WhatsApp, on Facebook. Let us not run away from now the real decision, the real voice on the ballot paper. Let us get good leaders. Let us get people that are going to hear us and invite us on the table to discuss matters, young people and our constituents. Let us register as voters and vote wisely. Of course, Ford Kenya is the best party to join. Press *509 and join Ford Kenya.
Sisemi kitu mtazamaji, dakika 8 hizo baada ya saa 4 asubuhi, studioni nimekuwa na rafiki yangu namuita youth leader Caleb Bwayo. Nasema asante sana Caleb Bwayo.
Asante.
Tutapata muda na najua tutakuwa tunazungumza wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa 2027. Mambo mengi sana tutakuwa tunazungumza.
Asante.
Mtazamaji, asante sana kujiunga nasi kwenye Westv Staftahi, ikiwa zimekatika dakika 8 hizo baada ya saa 4 asubuhi. Tukutane saa 7 kwa taarifa ya West TV. Asante sana mwelekezi wangu Kelvin Kibet. Mimi naitwa Felix Okubasu. Siku njema.